Funza somo linalosema kwa nini ni muhimu kujua location yako. Kwa nini ni muhimu kuijua location yako? Kwa hiyo tunaposema kwa nini ni muhimu kujua location yako, tunazungumzia kujua mahali pako, mraba wako ni kama mahali pako. Kila mtu unayemuona ana channel yake, ana location yake. Kwa hiyo sasa kama kila mtu unayemuona ana location yake au ana channel yake, ni muhimu sasa kwa kila mmoja kujua location yake ni ipi. Ni muhimu ujue location yako kwenye kila jambo na kwenye kila eneo katika maisha yako. Sio kwenye eneo moja tu, hapana. Hii ni kama dira ya kiroho. Channel yako ni ipi? Kuna barabara ukiipita kama sio ya kwako unaangamia. Kwenye kila kitu, kwenye kila jambo, kwenye kila eneo, kwenye kila hatua, kwenye kila kitu maishani mwako lazima ujue kwamba location yangu ni ipi katika hili. Iwe kwenye mahusiano lazima ujue, kwenye uchumi lazima ujue, kwenye huduma lazima ujue, kwenye kila hali. Na ukiendelea kufuatilia zaidi utajikuta sasa kwamba hata katika kuishi si kila mahali unaweza ukakaa. Lazima kwanza Roho wa Bwana afanye mchujo, akwambie naam, location yako ni hii. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa nini ni muhimu kufahamu location yako, mahali pako? Kwa nini ni muhimu kuijua njia yako? Moja, location ya mtu imebeba neema yake.
Amen.
Neema na location vinatakiwa viambatane pamoja. Ukiwa na neema, kama umekosea location au umekosea mahali sahihi, maana yake ni kwamba neema haitaweza kufanya kazi, kwa sababu neema na location vinasaidiana. Kwa hiyo kuna mahali neema unaweza kuwepo nayo kubwa, lakini ikashindwa kufanya kazi, ikagoma, ikashindwa. Kwa nini? Kwa sababu location inakataa. Location inapokataa, unabaki na neema. Yaweza kuwepo ni neema ya utajiri, neema ya huduma, neema ya mahusiano, neema yoyote ile, hata kama ni majibu umebeba fulani, lakini neema ile lazima ichanganywe na location iliyo sahihi. Labda niseme hivi, location ni kama udongo, alafu neema ni kama mbegu. Sasa kama utachukua mbegu ya neema ukaipanda kwenye location isiyokuwa sawa, neema haiwezi kuota, neema haiwezi kufanya kitu. Glory to the name forever. You know why?
Amen.
Kwa sababu location ile sio ya kwake. Kadhalika ndivyo jinsi ilivyo. Kuna watu wengi wamebeba maneema makubwa, lakini yale maneema yanalazimishiwa juu ya mwamba. Okay, unaweza ukaingia kwenye maombi ukafunga siku mbili, siku tatu, siku nne, unalilia neema fulani, labda ukatoa na sadaka fulani nzito, unalilia neema fulani kutoka kwa Bwana. Ile neema Mungu akaiachilia juu yako. Lakini baada ile neema kuachilia, haimaanishi kwamba ndo utafanikiwa. Hapana. Lazima sasa ile neema ubebane nayo, ujue location ya kuiplant ile neema, location ya kuitumia ile neema, ndipo utakapoweza kufanya nini? Kuona. Ukipeleka kwenye location tofauti, hautaona matokeo, ingawa umepata neema kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunaposema kwa nini ni muhimu kujua location yako, la kwanza ni muhimu kwa sababu location imebeba neema yako. Ukichanganya neema na location sahihi, ni sawasawa na muujiza, ni sawasawa na baraka, ni sawasawa na haleluya, ni sawasawa na nimemuona Bwana, ni sawasawa na kuvuka bila jasho. Sometimes unfortunate, kuna watu ambao mnalima mawe, tena mnalima mawe kwa gharama kubwa sana, hamwezi kuona matokeo. No matter unapokea upako mkali kiasi gani, huwezi kuona matokeo. No matter umepokea neema kwa kumtafuta Mungu kwa gharama kiasi gani, huwezi kuiona neema. You know why? Umeingilia kwenye masafa yasiyokuwa ya kwako. Haleluya. Kwa hiyo neema inakwama, neema inagota, neema inakwambia nipo hai, lakini siwezi kufanya kitu kwa sababu hujanijulia, hujanielewa, nataka nikae wapi.
Amen.
Na wakati mwingine sio kitu kikubwa sana ndio kinaweza kuleta madhara, hapana. Sometimes kuna vitu vidogo sana lakini madhara yake ni makubwa. Kwa mfano, mimi nikikwambia leo kwamba unaweza kusota mahali miaka 10, 20, 30, 40, 50 au mpaka mwisho wa maisha yako, sio kwa sababu ya dhambi, sio kwa sababu hujui kuomba, sio kwa sababu hujui kutoa, ni kwa sababu moja tu ndogo, umekosea location. Na huwa Mungu akipita kwenye masafa ya location, akitaka kukubariki, hakubariki kama vile anamwaga sadaka lawe, ana njia zake, anapita kwenye location, anajua mwanangu channel yake ni hii hapa, kwa hiyo nikipita hapa nitakutana naye. Chukulia mfano, Mungu alijua kwamba Adamu yuko kwenye bustani ya Edeni, sivyo eh? Lakini ujue dunia yote ni mali ya nani? Na Mungu yuko kila mahali.
Mahali.
Lakini maandiko anasema ilikuwa kila wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwepo, haendi popote pale, bali anaenda straight bustanini. Kwa nini? Anajua Adamu mahali pake alipo ni wapi? Bustanini. Sasa niambie, na alipomkuta hayupo, alianza kumtafuta kwamba leo Adamu uko wapi? Maana naifahamu location yako ni hii, uko wapi? Mbona sikuoni eneo husika? Si kwamba Mungu alikuwepo hamuoni, no, alikuwepo anamuona, lakini alikuwepo anapomuuliza uko wapi, ni kwamba anamuona yuko kwenye eneo ambalo sio la kwake. Kuna wakati tunamlilia Mungu kwamba Mungu nione, Mungu nisaidie. Mungu hana tatizo na wewe, Mungu yuko tayari kukuona, lakini je, anakuonea wapi? Haleluya.
Amen.
Neema imebeba location, imebeba neema yako. Neema na location vinafanya kazi pamoja. Ukiwa na neema ukawa kwenye location iliyo sahihi, maana yake ni kwamba utaanza kuiona roho ya wepesi, roho ya wepesi kwenye kila jambo. Kwa sababu gani?
Amen.
Anga linakuelewa, mazingira yanakuelewa, unachokifanya kinakutambua kwamba ninafanywa na mtu sahihi. Yohana 12 mstari ule wa 26, maandiko yanasemaje? Mtu akinitumikia na aniheshimu, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Kuna mahali Mungu yupo, kuna mahali ahadi ya Bwana ipo, na hapo mahali ilipo ndipo na wewe unapotakiwa kuwepo. Sio mahali mtumishi wangu atakapokuwepo ndo na mimi nitakuwepo, no. Mahali nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Hapo mahali ulipo, make sure kwamba Mungu yuko hapo. Kuna wakati ambapo unaweza ukaingia mahali kama sio location yako, pale mahali pakakuangamiza. Chukulia mfano wana wa Farao na wana wa Israeli. Haleluya. Mungu alisha program kwamba watoto wangu hao watatoka Misri wataenda Kanaani, lakini njia yao watapita katikati ya nini?
Amen.
Ya bahari. Kwa hiyo location ile ya bahari ilikuwa inawatambua Waisraeli. Kwa hiyo hata walipotumbukia mle ndani, bahari iliwajua, iliwafahamu kwamba hawa mimi ni wa, yani neema ile waliokuwepo nayo na ile mazingira pale na ile njia ilikuwepo vinaendana. Kwa hiyo maji hayakuweza kuporomoka wala hakuna shida yote ile. Lakini walivyojiingiza wa Misri, ile location ikashindwa kuwatambua. Ile location ikaanza kuchanganyikiwa. Yaani ule mfumo wa kiroho ukaanza kuchanganyikiwa kwamba ni watu gani wameingia, mbona hawatambuliki? Maji na ule upako uliokuwepo unazuia yale maji, ule upako ukaondoka, maji yakayeyuka, wale watu wakafa na vitu vyao vyote wakatokomea, kwa sababu waliingia kwenye njia ambayo haikuwa ya kwao. Na ndio maana hata wewe unapopita kwenye hili somo usipende mambo ya kuigaiga, kukopikopi na kupesti. Kumbuka Mungu ana neno kwa ajili yako binafsi. Mungu ana mpango kwa ajili yako binafsi. Mungu ana utaratibu kwa ajili yako namna ya kupita na kutokeza mbele. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ukishajua hivyo sasa, kuna namna fulani wakati mwingine ni vizuri kuangalia waliofanikiwa, lakini hatuwezi kuwakopi waliofanikiwa, bali tunaweza tukajifunza kutoka kwa waliofanya nini? Waliofanikiwa.
Waliofanikiwa.
Kwamba okay, yule amefanikiwa, labda kuna namna alimsikiliza Mungu. Hebu ngoja na mimi niende magotini niangalie ulimwengu wa kiroho, au Mungu ana jambo gani kwa ajili yangu kama mimi. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Angalia leo watu wengi kila kitu ni cha kuigaiga tu. Biashara ni za kuiga, style life wakati mwingine ni ya kuiga, Location. Lakini unashangaa yule alifanya hiyo biashara ametoboa, mbona wewe unakula hasara kila siku? Labda umeingia kwenye barabara ambayo sio ya kwako, labda yeye alimsikia Mungu, wewe ulimsikia nani? Wewe umemsikia yeye. Mtu wa Mungu, hii angalie sana, itakusaidia. Haleluya, wana wa Mungu. Kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye kila eneo, nenda kwa kuongozwa na Mungu, utamuona Bwana akifanya mambo ambayo sio ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Mungu atusaidie sana. Hasara nyingine tunayoipata tunapokuwa tunakosea location, tunakuwa ni watu wa kujisumbua. Lakini ukijua location hutajisumbua. Hebu angalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema kwamba lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
Ole wangu.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu nisikilize.
Amen.
Biblia inasema walienda wakawa wanakata kuni, wanakata miti, nguzo za kwenda kujengea hema. Na huyu alikuwepo ni mtumishi wa Mungu, ni mwana wa nabii ambaye alikuwa yuko chini ya Elisha. Huyu bwana hakuwa hata na kitendea kazi, alikuwa ameazima shoka la mtu. Na inavyoonekana inawezekana huyu aliyekuwepo ameombwa, labda alikuwepo ni mtu fulani mkorofi. Kwa nini? Kwa sababu tunaona hapa kilipochomoka kikapotea, huyu mtu alianza kujitangazia ole. Ina maana alianza kwanza kufikiri kwamba nitakwenda kumwambia nini yule mtu, na hawezi kuanza hivyo kama yule mtu alikuwepo ni mtu mrahisi. Lakini maandiko yanasema mtumishi wa Mungu Elisha aliposikia hiyo, cha kwanza alitafuta location, mahali kilipoanguka, kwamba hivi hichi chuma kimeangukia wapi. Kwa nini? Kwa sababu unapokosa kujua location, ndio sasa unaanza yale mambo ya kubahatisha katika maisha yako. Mungu ni Mungu wa location. Pamoja na neema Elisha alionayo, lakini bado alitaka kujua mahali ambapo palikuwepo ni mahali sahihi, ambapo akiamuru muujiza jambo litatokea.
Amen.
Elisha pamoja na upako mkubwa wa kufanya muujiza, lakini alijua kwamba Mungu ni Mungu wa location. Akamuuliza swali la kwanza, kiliangukia mahali gani? Neema ya muujiza inatafuta location sahihi, ili ile neema iweze kufanya muujiza ulio sawa. Inatakiwa huyu mtu awe yupo katika eneo, location ambayo ni sahihi. Bahati nzuri huyu mwana wa nabii alikuwepo anaelewa location, kwamba hivi ni wapi haswa, ni eneo gani, ni area gani. Sawa, mto ni mkubwa, lakini je, chuma je kitafutwe kila mahali kwenye mto wote? No. Anamuuliza kilianguka wapi, niambie hasa mahali husika ambapo ndipo panapohitaji hiyo location, ili neema iende hapo, ili maombi yaende hapo, ili muujiza upite hapo. Bahati nzuri mwana wa nabii alikuwa anaielewa hii, akamwambia kilipoangukia ni hapa. Mtumishi wa Mungu akaanza kufanya settings za rohoni. Kuna wakati mtumishi wa Mungu anaweza anapoanza kufanya settings za neema, labda neema ya uponyaji, neema ya uzima, neema ya uchumi, neema ya kibali, neema ya mahusiano, lazima uwepo sometimes na some information, kwa sababu hizi zinasaidia pia katika ulimwengu wa wapi? Wa kiroho. Halo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaanza kufanya connection. Bwana akamwambia tafuta kijiti kidogo, akaenda mahali husika kwenye location iliyo sahihi, akakidondosha namna hii. Ile neema ikaenda ikakamata kile chuma. Ni muujiza mkubwa sana ujue. Chuma kinapandishwa na kijiti, si kitu kidogo. Si kitu kidogo. Uione hiyo nguvu. Lakini kwa mfano, labda angeweza akarusha kule, chuma kisingeweza kuonekana. Lakini kosa sio Elisha, sio Mungu, hapana. Kosa ni makosa ya kuelewa location. Hata Yesu anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia. Location ni muhimu sana. Kwa hiyo unapoijua location, maana yake ni kwamba hautajisumbua na vitu vingi ambavyo sio sawa. Yaani maana yake ni yale maisha fulani ya kustruggle, ya kubahatisha. Bwana Mungu atusaidie sana. Ya kubahatisha, ya kustruggle.
Amen.
Alipoijua location, maandiko yanasema kwamba muujiza ukawa umetokea. Na muujiza ukatendeka.
Nabii akashangaa sana kwamba how come hichi chuma kilikuwa kimezama, nilishaanza kujihesabia ole, lakini imekuwaje hichi chuma kikaweza kupandishwa na kijitini? Kwa sababu palijulikana mahali sahihi ambapo chuma kile kilikuwa kimezama. Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni muhimu kwa sababu unapojua location utaepuka hasara mbalimbali maishani. Hilo ni jambo lingine. Utaepuka hasara mbalimbali kama vile mali, pesa, muda kadhalika. Kuna baadhi yetu tumekuwa tunapata hasara ya muda, tunapoteza muda mrefu. Naposema muda, inawezekana ni masaa au muda kwa maana ya umri na maisha. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa mfano, labda kuna mtu mwingine unaweza kupoteza miaka 10 ya maisha yako, miaka 5 ya maisha yako, miaka 2 ya maisha yako. Lakini wakati mwingine changamoto yako kubwa ni kwamba huelewi ni wapi Mungu yupo kwa ajili yako na ni kitu gani haswa Mungu amekitengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kubomoa na kujenga, kubomoa na kujenga. No, usio mpango wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 3.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati na Bethlehemu ya Yuda.
Ndio.
Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe, Naomi na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Nenda mstari wa 20 na 21 na 21.
Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa?
Nataka nikuulize swali moja kabla sijaendelea. Hivi ni kweli Mungu ndo aliyemtesa Naomi?
Hapana.
Nini kilichokuwa kinamtesa Naomi? Alibadilisha nini?
Location.
Mungu alishaibariki Israeli. Haleluya. No matter kuna njaa lakini pamebarikiwa.
Amen.
No matter kuna matatizo mangapi lakini pamefanya nini? Na alipokuwa amekaa pale Bethlehemu hawakuwahi kuona tatizo. Uzao wake ulistawi, ndoa yake ilikuwa na amani, baraka zilikuwa zinafululizana, mifugo, kilimo, kila kitu. Mungu alikuwa anafanya nini? Anawasaidia. Alikuwa anaiona neema ya wepesi. Lakini maandiko yanasema siku moja njaa ikawa imeingia Bethlehemu kwenye taifa la nani? La Bwana. Baada na ile njaa ilipokuwa imekuja, ile njaa inaonekana ni Mungu alikuwa ameiruhusu kama adhabu, kwa sababu watu wake kuna namna walikuwa wameenda ndivyo sivyo. Kwa Mungu alikuwa ameruhusu. Whenever Mungu anapotoa adhabu, anategemea adhabu ikusogeze karibu naye tena. Hategemei akikupa adhabu ukimbie. Sasa badala waende kumlilia Mungu akiwa ndani ya taifa lililobarikiwa, kwamba Mungu tumekukosea, umefunga mbingu, mvua inyeshi, Bwana tusamee, tunatubu, tuhurumie, tuponye, hatuna pa kwenda. Yeye akaondoka, anaikimbia adhabu ya nani? Ya Mungu. Akakimbia ile njaa, wakaenda huko Moabi. Sasa walipobadilisha ile location, wakaingia kwenye location mpya ambayo hiyo location haikuwepo ya kwao. Wamoabi walikuwepo wanaishi vizuri kule kwa sababu ni anga la kwao. Kwenye ulimwengu wa kiroho ni urithi wao, Mungu aliwapa. Lakini huyu alipoingia ikawa ni kama vile kupigisha maisha yake shoti, mauti ikaanza kuwachapa. Yule baba akafa, na Naomi alikuwa afunguki kichwa kwamba ni kwa nini tumeingia tu hapa Moabi ndo balaa zinaanza. Alikuwa afunguki. Hajakaa sawa, kijana wa kwanza akafa. Hajakaa sawa, kijana wa pili akafa. Hajakaa sawa, uchumi ukaanza kudidimia na kudorora kwa kasi isiyoelezeka. Naomi anatuambia kwamba aliingia Moabu akiwa amejaa. Nini maana ya kujaa? Sio unene wa mwili, hapana. Kujaa maana yake alikuwa amebarikiwa, yuko vizuri, kama ni account ilikuwa inasoma. Lakini alipoingia nazo kule, hata zile baraka zake hazikuweza kusurvive kwenye ile location. Kuna mahali hata pesa yako ukiingiza haiwezi kusurvive. Kuna mahali hata wewe ukiingia huwezi kusurvive. Tatizo ni nini? Elimu ni ile ile, mtaji ni ule ule, biashara ni ile ile, uwezo ni ule ule ulionao. Lakini kwa nini pale inakataa? Kwa sababu wakati Mwingine sio location yako, na hata kama ni Mungu alikubariki, hizo baraka haziwezi kuishi. Ni sawa sana kumtoa samaki baharini umpeleke nchi kavu, hawezi kuishi. Walipotoka kwa sababu ya kukimbia njaa, walipoingia Moabu, mambo yakaanza kwenda vibaya sana. Roho ya mauti ikaanza kula uchumi, ikaanza kupiga ndoa, ikaanza kuua watoto, mambo yakaenda ovyo kabisa, vitu vikaanza kusambaratika kimoja baada ya kingine, mambo yaeleweki, chaneli hazieleweki, maono hayaeleweki, ndoto hazieleweki. Yaani kunatokea mambo ni kama mafaili yanatokea ambayo yamejichanganya. Naomi kamwe hakujua kwamba nini kinachoendelea. Hakufunguka ufahamu mpaka alipozika mume, zika kijana wa kwanza, zika wa pili, akafilisika, akadorora, akabakia mtupu. Location ni muhimu sana. Unaposhindwa kujua location yako, hasara ni nyingi. Lakini wakati mwingine ni kwa sababu umekosea kujua location yako. Unapojua location, kinachotokea kingine ni kwamba utaepuka maisha ya kuzunguka. Utaepuka maisha ya kuzunguka. Watu wengi wanazunguka kwa sababu hawaijui location. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari ule wa 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Nisikilize. Kingine kinachotokea ni kwamba unapojua location yako utaepuka maisha ya kufanya nini?
Kuzunguka.
Kuzunguka zunguka. Maandiko yanasema Yusufu baba yake alimtuma Yakobo akamwambia, nenda ukawaangalie ndugu zako, chukua na ABC wapelekee ukawaangalie wako katika hali gani. Sasa ametumwa, lakini hakuwa anaijua location kwamba ni kweli wapo, lakini wapo haswa eneo gani. Akaenda nyikani, akafika nyikani. Nyika ni kubwa. Kwa hiyo katika ile nyika haelewi kwamba katika hii nyika ni wapi haswa hawa watu wapo. Kilichotokea ni kitu gani? Kwa sababu alikuwepo hana location, akaanza kuzunguka zunguka. Akaanza kuzunguka zunguka. Nini maana kuzunguka zunguka? Yaani ni kama vile anaenda mbele, anarudi nyuma, anagusa hii, anaacha, anagusa hii, anaacha, haelewi. Na kuna watu hata leo tumekuwa na maisha hayo kwa sababu hatuelewi. Kwa hiyo akaepo anapoteza muda pale, anazunguka pale nyikani, anazunguka pale nyikani, anazunguka pale nyikani. Mwisho mtu mmoja akamkuta pale. Maandiko haisemi mtu alikuwepo ni nani, labda ni malaika wa Bwana, no one knows. Labda ni mpita njia, no one knows. Lakini mtu mmoja anaitwa nani? No one knows. Akamuuliza, unatafuta nini hapa nyikani? Mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 2, huwa tunakuona unazunguka hapa tu, usogei, upigi hatua, uendi mbele, maisha ni yale yale. Hebu niambie unatafuta nini? Akamwambia, nawatafuta ndugu zangu, lakini location sina. Kwa sababu sina location ni, yani unapokosa location ni kwamba kunazaliwa yale maisha ya kuzunguka zunguka. Haleluya.
Amen.
Unafanya kazi hapa, unaacha, unafanya pale, unaacha, unafungua biashara hii leo, umefunga, unafungua hii kesho, umeacha, unagusa hii, unaacha. Yaani huelewi. Unaanzisha uhusiano leo, kesho umevunja, kesho umekuanzisha nyingine, kata. Yaani hivyo tu. Huelewi. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Unachumbiwa hapa, unageuka, unachumbia pale, unachumbia pale. Yaani hivyo. Huna location, hujui mtu sahihi. Kwa hiyo unazunguka zunguka tu pale. Kiuchumi hivyo hivyo. Kuna watu kila mwaka wanaanzisha biashara mpya na zote zinakufaga, hakuna geno simama hata moja. Haleluya.
Amen.
Leo tunaenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, naomba unipe faili la maisha yangu. Mwambie Mungu, nichomolee faili, nipe faili la maisha yangu.
Amen.
Kwa Mungu ni rahisi ndugu zangu. Mungu hataki uzunguke zunguke. Mungu anataka unyokee. Oh, haleluya.
Amen.
Anaulizwa, unatafuta nini hapa nyikani? Yusufu akafunguka. Akamwambia, ninachotafuta ni ABC.
Nina mpango, nina kusudi.
Amen.
Ni kweli Yakobo amenituma, lakini nimepotelea pori, nimepotelea kwenye nyika, sina location kwamba ni mahali wapi haswa nitawakuta hawa watu hapa. Yule mtu akamfungua macho, akamwambia okay, huko unakoenda sio, huko unakogeuka sio, hapo unapojaribu jaribu sio, hapo unapogusagusa sio, lakini pita location hii utawakuta. Na kutia moyo katika Bwana. Huna haja ya kuvuja jasho. Mungu analo faili lenye maelezo yote. Mungu ana ramani zote. Mungu ana location zote. Na Mungu huwa habahatishi. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Mungu hafurahi wewe kusumbuka. Mungu hafurahi wewe na maisha ya kugusagusa na kubahatisha. Mungu anataka unyooke mahali sahihi. Unazunguka zunguka kwa sababu bado hujasimama mahali ambapo panakutambua. Leo Bwana akupe hiyo neema. Kama kuna watu wamekataa kwa msaada kwako, leo Mungu akupe mtu atakaye kuonyesha mahali ambapo location yako ipo.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Glory to his name forever.
Amen.
Huna haja ya kuzunguka kwa sababu una Mungu mwenye majibu yote. Una Mungu mwenye kuelewa, una Mungu mwenye kufahamu. Yeye anaelewa mahali sahihi pa wewe kusimama. Yeye anaelewa njia iliyo sahihi. Yawezekana umezunguka mwaka mzima, miezi 6, miaka 5, miaka 10, mwezi mzima. Utaishi maisha haya ya kuzunguka zunguka mpaka lini? Unapoteza pesa, unapoteza umri wako, unapoteza muda wako. Mahali ulitakiwa uwepo mapema, unaendelea kuchelewa sana. Mwisho wa siku jioni inafika katika maisha yako. Unakokwenda hujafika na jioni imekwisha kufika. Asikiaye na fahamu. Kuna mahali Mungu anataka ufike ukiwa na nguvu. Kuna mahali Mungu anataka ufike ukiwa unajitambua. Kuna mahali Mungu anataka ufike ukiwa hai. Lakini angalia namna ambavyo miaka inaishia nyikani. Location ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Tumia muda mrefu kuwekeza kwenye kujua location yako. Mwambie Bwana, ninaomba faili la maisha yangu. Nipe faili la uchumi, nipe faili la utumishi wangu, nipe faili la ndoa yangu, nipe faili la mahusiano, nipe faili ya ABC. Faili lolote unalolitafuta lipo kwenye kabrasha la mbinguni. Ni faili gani unalolitafuta? Yusufu akaanza kuzunguka, jumlisha zunguka. Unajua hasemi tu kwamba alikutwa anazunguka. Maana yake angesema kwamba alikutwa anazunguka, maana yake ni one hour, yani angekuwa anazunguka tu mara moja. Lakini anasema amekutwa akiwepo anazunguka zunguka. Yani maana yake anarudi pale pale, anaenda pale pale, yani yuko pale pale. Pale pale unaenda unarudi, yani hapo hapo. Maisha ya mark time leo kwa imani sema sasa basi katika jina la Yesu. Sema basi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko Roho Bwana atakwambia njiani hii fuata katika jina la Yesu. Ufahamu wako Bwana akuguse. Nataka leo nikakuombea kwa Bwana uisikie sauti inayokuambia njiani hii ifuate. Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yesu, Yesu ndiye Bwana. Yesu, Yesu ndiye Bwana. Hivi sasa